Tuliwapiga wale jamaa, nikashika mmoja kwa sababu nilikuwa nimeshajitoa na mimi kufa tu, nikamshika tu kijana mmoja vizuri, nikazama naye majini kama nusu saa hivi. Ile namwachia, nikaona makamasi akatoka hivi.
Mliwapiga kwa nini?
Walikuwa wametuchukulia zile samaki sasa, ina maana wanaenda wanatoa hapo sisi, ina maana tuzubue maji tu hata tusipate chochote kile, ili tugoe tu hasara iwe kwetu sisi. Basi tulivyowapiga tukawapiga tulikuwa watatu. Basi yule jamaa nilivyomwachia akanifanyia hivi mikono, akaniambia, "Blaza, unataka kuniua kwa ajili ya utafutaji? Niache, bora ukaniacha nikajifia mwenyewe kuliko mimi nifie mikononi mwako." Nilitoka majini nikapanda kwenye mtumbwi, nikamwambia muache twende. Kwa kweli wakawaachia, tukakata mgonzo. Sisi tukaema, tukaja tukauza samaki. Tumefika ile kumaliza kuuza samaki, niwaambia tutoka hapa tutakamatwa. Yaani roho ikanituma kabisa kwamba tunakamatwa kesho asubuhi. Nikamwambia wenzangu ni usiku, bora tutoka hapo usiku twende tukagoa hata kisiwa kingine tukategee huko. Wenzangu wakakataa.
Ilikuwa kisiwa gani hapo?
Tulikuwa Ukara sasa. Wenzangu wakakataa. Ndugu mtangazaji, ilipofika asubuhi tumemaliza kunywa chai muda wa saa 2 pale tulipokuwa tunapimia samaki kwenye mji huo, maaskari walikuja kutoka Ukara, hapo hapo kuna kituo na mahakama kabisa, wakaja kutukamata. Cha kwanza walifikia kwa yule aliyekuwa mkubwa zaidi yetu sisi, wakamshika. Pili, yule mwenzangu yule mbajo mwingine akakimbia. Tatu, mimi nikakimbia. Sasa nilivyokimbia nilikuwa na shilingi 45,000. Nilifika tu kusukuma mtumbu ule wa kwetu na kuwema joshi na kuja nyumbani. Nikawaacha wote huko. Nikafika nyumbani nikapeleka vitu kwa huyu mwenye mtumbwi waliyemkamata. Nikamwambia sasa pale tulipofikia tulifikia Kome, ndio alikuwa anaishi karibia kwa shangazi yangu pale. Nikamwambia mke wake kwamba Hoseni amekamatwa kwa tumekufungua hivi na hivi na hivi na hivi. Wakawasha mashini kunifuatilia. Upepo ulikuwa umepiga, sikuogopa, nilisema kama nikufa nifie majini. Nimeshachoka kusumbuka sumbuka. Lakini bahati nzuri hawakunifikia. Wakageuza mashini wakarudi, mimi nikaendelea. Nilifika saa 3 za usiku Kome. Kafika nikakabidhi mtumbwi. Nilivyo kamaliza kukabidhi mtumbwi, nikajua wananifuatilia hawa kuja kunikamata tu. Nikawa nimeondoka, nikatoka hapo nikaenda sehemu moja. Nilipanda gari kafika Musoma, nikapanda boti nikaelekea sehemu moja inaitwa Busurwa, sehemu za huko Ukuliani huko kabisa. Ukiwa huko unaiangalia Kenya hivi, panaitwa Kibui, kwenda Kibui huko. Nikakaa huko zaidi ya miezi 3. Lakini ndugu mtangazaji, sikuchoka kufanya vituko vya ajabu ajabu, kama vile kudhulumu. Saa zingine tunaenda tu na wenzangu, hatuna chambo wala cha nini, tunajua kwamba fulani ametega pale, tunaenda tunawanyang'anya samaki, tunakuja tunagoa, tunagawana hela, wenye kulewa wanaenda kulewa, hivyo hivyo tu. Nikaja nikaugua napo. Sasa nimekata, yani sinywi vidonge. Kasema kitakachokuwa kiwe, ndugu zangu wamenikataa, kwa hiyo sina jinsi, sina mahali pa kwenda. Siku moja nikasema kama kufa imeshindikana, mimi kuwahi kufa. Nilisukuma mtumbwi wa jamaa mmoja ulikuwa umeandikwa Sogo Winyo, ma huko huko Busurwa huko. Nikasema bora hata wanipige nife tu, sasa sina mahali pa kwenda. Yule jamaa alikuja, hiyo sukuma nilisoza paka Musoma mjini. Ninaumwa lakini nilisoza paka Musoma mjini, nikagoea sehemu moja inaitwa Mabunde huko Mwikoko kwa wanajeshi. Na alikuja pale pale akanikuta ninao, wala sikukimbia wala cha nini. Alivyonisogea nikamwambia, wewe kama nikupiga mwana piga waniue, mimi nimeshachoka bana, nimeshachoka kusumbuka. Yule jamaa akaniambia, wewe hata nikipiga mwana wa kuue mimi ndio nitabeba dhambi. Afya ulionayo hii wala sio ya kufanyaje, ya kukupigia mwana. Nikitaka kukuua na kuua mimi mwenyewe. Yule jamaa alichofanya, alichukua 1500 akaniambia panda gari uende kwenu. Nikamwambia hii hainifikishi. Nilibidi aniongezee 3000 zikawa 4500, nikapandia pale buku. Kaja nikapanda gari kutoka Musoma kuja paka nyumbani. Lakini sikufikia nyumbani kwetu. Nikafikia sehemu nyingine tena ambapo sehemu hiyo ni nani? Nilifikia Busekera. Nikakaa pale ndugu mtangazaji, nikaugua. Hatua ya kufa, mama yangu akaja kunichukua tena akanirudisha hospitalini.
Wakaniuliza vyeti, nikamwambia mimi nilishaachana vyeti vyote vya kuchukulia dawa. Wakaniuliza na dawa, nikamwambia mimi dawa simezi, nishaacha kumeza. Ikabidi wanianzishie tena darasa. Baada ya kuwa nimeanzisha darasa, nikarudi. Baba akasema mwachieni aje akae nyumbani. Nikaenda kukaa nyumbani. Nikawa nina mwanamke sasa ambaye tuliyekutana naye. Tumekaa hapo hapo tukaachana naye. Baada ya yule mwanamke kuachana naye, alikuwa amezaa mtoto.
Nini mliachana?
Yule mtoto alikuwa wa kwangu. Baadaye tena akasema huyu mtoto siku moja tukagombana, akanitukana mambo ya ugonjwa. Nikamwambia kama naumwa na wewe unafanyaje? Unaumwa. Akasema na huyu mtoto sio wa kwako. Nikamwambia kama sio wa kwangu, kama ni wa kwangu hautaishi naye, kama sio wa kwangu utaishi naye. Basi nikawa ndio tumeachana hivyo sasa. Nikarudi, ndio nilitoka hapo nikaja kukaa Mwanza. Sasa ilikuwa 2013 ndio nimekuja kukaa hapa Mwanza. Nilikuja kukaa hapa, nimekaa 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 nimekaa. Sasa yani nimeshakata hata tamaa ya kufuata dawa, sina muda kabisa. Ninachotaka nifanyeje? Nife tu. Siku moja tukawa tumeenda ziwani, ndugu mtangazaji, nilialisha. Yani nikaalisha wale tuliokuwa tumeenda nao ziwani. Wakashindwa kufanya kazi, ikabidi wanirudishe nyumbani. Kufika nyumbani ndio kawa ugonjwa kabisa. Yaani kiasi kwamba nilikuwa nimeshabakiza sekunde tu nife kabisa. Yaani hata mimi mwenyewe ningeshasema hata kulikuwa na dada mmoja tumepanga naye hapo. Nikamwambia dada, naona ninachelewa, naomba nichukulie dawa ya nani ya panya niletee ninywe nife. Yule dada akasema, Majogoro, acha kunywa dawa. Kulikuwa na namba za simu nimeziandika zote. Akaenda wakaniibia lile daftari, mimi sijui sasa nimeshazimia kabisa. Wakalichukua lile daftari wakapekecha, wakakuta namba za mama mzazi. Sasa nimeandika mama mzazi. Wakazipiga. Wakamwambia wewe ndio mama yake Majogoro? Uko wapi? Mama akamwambia niko Busweru hapa. Na Majogoro ni mtoto wako kabisa? Wakuzaa? Basi Majogoro muda huu wote unaweza ukafika ukabeba maiti. Pale pale mama aliwauliza yuko wapi? Wakamwambia yuko Igombe. Basi mama ilibidi aje. Akamwambia mpelekeni hospitalini, kesho nafika. Na kweli walinibeba pale wakanipeleka hospitali ya Igombe 2013 hiyo ndio nakumbuka, 2014 ndio nilizidiwa kabisa nikataka kufa. Wakanibeba wakanipeleka hospitali ya Igombe pale nikapata matibabu. Ile mama anafika, mama akakuta ameshaandaa ambulance kunipeleka Bugando. Waliweka maji, yani ikawa maji ni kwenda tu kwenda tu. Yani wakasema huyu muda wote anaweza akakata roho. Ndugu mtangazaji, alivyofika mama nikatolewa hospitalini nikapelekwa nyumbani. Mama akasema msimpeleke huko, mpeleke nyumbani. Wakanirudisha pale nilipokuwa nimepanga sasa.
Ina maana ulipelekwa wapi na ambulance?
Ambulance ikarudi, mama alikataa kwamba msimpeleke wapi? Bugando, mrudisheni tu nyumbani. Wakanirudisha pale nyumbani nilipokuwa nakaa sasa. Kesho yake mama alikuja akafika akanibeba. Wakanibeba kwenye pikipiki, tukafika tukapanda gari tukarudi Musoma sasa. Tulivyofika Musoma nikaendeleza matibabu. Akapewa tena vyeti ambavyo ninavyo sasa hivi, akasema sikuachi. Niende chukua, yani nakupeleka kwenye dawa. Inabidi mama akasumbuka. Mimi sasa hicho nimelazwa kabisa kwenye hospitali kule kubwa kabisa. Nilimaliza wiki siongei, yani kifua kikawa kimebana ile, yani mbaya mno. Sababu nimesha matatizo ninayofanya, nimejaribu kuomba msaada kwa wazazi hawanielewi. Nikaona bora nijitoe tu duniani. Ndio wakanirudisha kwenye hospitalini, nikaendelea kupata matibabu. Ndugu zangu, kuna mdogo wangu na mkubwa wangu akawa anatuma hela za matibabu, akamuita baba kuja sasa niuguze, akakataa. Baba akasema mimi huko siendi, kama linakufa life. Ndugu mtangazaji, nilikaa hospitalini mwenyewe, sina nguvu za kujiosha, najikokota kokota. Kulikuwa na mwanamke anaitwa Mama Stella, ni kwao ni Ngara huko, alikuwa Mwangaza. Yule mwanamke ndio alikuwa ananiosha, akija kuniletea chakula kutoka kule nyumbani, anakuja anafika ananishika mkono, anaenda pole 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 paka kwenye nani, kwenye bafu ananiosha. Hivyo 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 hivyo, hatimaye nikarudi hali ya salama. Nilivyorudi, yule mdogo wangu akasema huyu iwe isiwe, tumpeleke kwa baba yake tu akafia hapo nyumbani. Basi na kweli nilipandishwa kwenye gari na mama yangu tukaenda. Tulivyofika nyumbani, Mama akamwambia baba, nimemleta mtoto wako huyu hapa, nimechoka. Kila ninavyojitahidi kumrudisha akae vizuri hataki. Dawa anaacha, anakaa wa kuugua tu. Sasa nimemleta mikononi mwako huyu hapa. Baada ya mama kunikabidhi kwa baba, baba akasema mimi huyu si mtoto wangu. Kama mnarudi naye rudi naye. Nikamwambia pale pale, baba naomba uniambie wewe ni babangu sio babangu. Mbele ya mama yangu, kama nirudipo nijue pa kwenda. Na ndugu mtangazaji, ninaongea hivyo nilikuwa hoi, sijapata nafuu. Baba akatulia. Gari ilivyopita mkono, mama akapiga gari ila akapanda gari akarudi Musoma akaniacha. Ameniacha, sina mtu wa kunifulia nguo, sina mtu wa kunisaidia kwamba labda nikitaka hiki. Nilikuwa mtu wa kujitapikia. Nikitaka labda chakula, nikiomba chakula kwamba jamani naomba mnipikie hiki, baba ananitukana. Niambia hapa hujaleta mke wako wa kupikia, na wala hapa sio mahali pa kudai vyakula. Wewe kilichobaki kwangu ni kaburi. Sasa ikabahatika kulikuwa na unafuu wa kitu kimoja. Kulikuwepo na gari la wale yule mdogo wangu yule, kuna magari yao. Kwa sababu tumepishana baba, mama ni mmoja. Wakawa wameniambia, kawaambia na wakale wa konda kwamba huyu akitaka kuja kufuata dawa msimlipishe nauli wala cha nini, mwacha apande aje. Sasa nikawa napanda naenda kule, wananicheki. Ukiona dawa zikinikataa hizi wananipa zingine, hivyo hivyo. Hivyo naendelea, wananishauri mlo hospitalini, naenda upike hiki. Ukija huku nyumbani kuambia jamani mnipikie kwa hata kamchicha. Nikienda kufuata dawa nikikutana na yule mdogo wangu ananipa 10,000, 20,000 au 15,000, hivyo tu hivyo tunaendelea hivyo hivyo. Saa zingine kama nina tatizo kubwa huku nyumbani nampigia kwamba sina hiki, ananirushia hela kwenye simu au ananiambia kaa hapo gari itapita watakupa. Basi nikawa naendelea nikakomaa. Nilivyokomaa baba akaniambia sasa wewe hautakiwi ukae hapa nyumbani, unatakiwa nikakuonyesha kiwanja ujenge. Nikashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu kwamba kwa
Ina maana kwa kipindi hicho afya yako iliimarika tena.
ilirudi kuimarika. Nikashukuru kwa Mwenyezi Mungu kama nitapata kiwanja nijenge. Nikiwaambia ndugu zangu hata kunichangia kwa bati tatu watakataa kweli, hata nikiweka tu kaa hivi. Basi akaniambia, ilikuwa siku ya Ijumaa mosi, akaniambia kwamba kesho kukicha ujiandae nikupeleke kwenye kiwanja ujenge huko mlimani, ukafie huko mlimani huko. Viwanja viko kwenye mlima huko ni vijijini sana. Nikashukuru tu basi, haina shida. Kulivyo kucha asubuhi nikamwambia baba twende. Yule mama akamba akasemaje, hakuna kiwanja cha kwenda kumuonyesha mtu. Hakuna kiwanja cha kwenda kumuonyesha mtu. Kama unataka viwanja si ukamnunulie huko, vingine si unavyo huko ukamkatie huko. Nikawa nimekosa kiwanja kwa namna hiyo kutokana na mama wa kambo. Jambo hilo liliniuma, ikabidi tena nikae kimya. Babangu alikuwa ana nyumba mbili, nikamwambia baba, naomba unisaidie chumba kimoja kwenye ile nyumba ambayo ni ya Bukima nikae. Baba akakubali kunisaidia chumba. Baadaye siku kama mbili tatu, baba akakataa kunipa chumba, akasema mimi sikupi chumba. Watu wa kule kwenye ule mtaa wamesema ukiendapo wewe ni mwizi watakuua. Sababu pale kipindi kile tunabomoa duka ndio huko kwa baba alijenga. Sasa ikawa lile jina limefanyaje? Limetukuka kwamba mimi ni mwizi. Basi nikasema sasa nitafanyaje? Baba akaniambia tafuta nyumba mahali popote pale nitakulipia hata kwa miezi mitatu. Nikapiga taksi kwamba ndugu yangu amenitumia hela ninayo shilingi 20,000. Ina maana baba hata akinilipia miezi 4, hii 20,000 sinanunua chakula nitaishi. Basi nikatafuta nyumba nikiwa na kusema kwamba baba atanilipia chumba. Baada ya kupata chumba, baba akaniambia mimi siwezi nikakulipia chumba wewe hata kwa siku moja. Hiyo hela bora nikagawie watu wengine au nikaitupe chooni. Yani sikujua kutoka, yani mpaka sasa najiulizaga hayo maneno, sikujua. Jambo nililofanya ndugu mtangazaji, walikuwa wamelima mpunga. Nikaingia ndani nikachota ule mpunga, nikauza ule mpunga 10,000, na ile kakaangu mdogo wangu alikuwa amenitumia ambaye anaitwa Mrefu, nikaiweka pamoja zikawa 30. Nikaenda kwa shangazi yangu nikamweleza kwamba mimi baba ameniambia hivi na hivi, lakini nataka nipange. Shangazi akaniambia panga tu.
Shangazi akanipa shilingi 10,000. Nikaenda nikalipia nyumba nikakaa. Nikatoka Butata sasa nikaenda kupanga Bukima. Sasa nimepanga, sina mbele wala nyuma, sina kazi wala cha nini. Ndugu mtangazaji, kuna jambo ambalo sitalisahau maishani mwangu. Hata nikifa, hata leo hii nitoke humu nianguke hapo nife, siwezi kalisahau. Nikawa naendelea kuhangaika na maisha hivyo hivyo. Nikaanza kwenda kanisani, kawa naomba hivyo hivyo, kawa naenda kile Jumamosi naenda kuabudia, nalala njaa na mtoto. Kipindi hicho nina mtoto kabisa, mtoto wa miaka kama 4 hivi. Ni mtoto wangu kabisa ambaye yule mwanamke ndio tuliugua naye akawa tunasaidiana. Akaniambia kaza moyo. Nikabidi nimfuate mjomba wangu tumbo moja na mama, nikamuomba shamba. Nikalima mpunga, nikalima miogo. Baada ya kuwa nimelima vyakula vihivi siku hiyo hiyo. Kaendelea kuhangaika, mara tulale njaa, mara saa zingine mwanamke anaenda huko anachuma mboga za majani, anakuja anapika tu, tunameza, tunakunywa maji, tunalala. Pa kupata chakula sipaoni. Saa zingine kuna mama yangu ambaye ni tumbo moja na mama ndio alikuwa ananisaidia kunipa udaku, akawa ananisaidia chakula. Sasa siku moja nikabidi niende kwenye kokoro, nikaanza kuvuta kokoro, napata hela. Hatimaye nikafungua ka meza ka matunda tu, maembe, mchicha, nauza na mkaa. Nikaanza kuingia kwenye kikundi, nacheza mchezo sasa. Kipokea kaera nacheza mchezo, kale ka kucheza mchezo, nauza, nanunua junia mawili ya mkaa, saa zingine junia moja, hivyo hivyo tu. Nalipa nyumba, kula humo. Mke wangu yule akaja akaugua sasa na yeye. Ile hela ikawa imeisha. Ilivyoisha nikaona Mungu naye akasaidia, akarudi kwenye ufadhali. Kaanza kuhangaika. Na huku tunapalilia mpunga, saa zingine namwacha tu anaumwa pale, mimi naenda nashinda bila kula, narudi hivyo hivyo jioni. Kafika mwezi wa 12, ilikuwa kama mwaka tulikuwa tunaingia mwaka wa 2015, ilikuwa tarehe 20 na ngapi? 24. Siku moja nikakosa pa kushika, ndugu mtangazaji, kwamba nikimbilie wapi, nianzie wapi. Nilinyanyuka, mtoto analia sasa, baba anakufa na njaa. Nilinyanyuka ndugu mtangazaji, nikaweka kajunia kangu mfukoni, nikaelekea, niko kijijini kwetu, nikaelekea Mwaroni kwenda angalau nivute kokoro na njaa nife, hata kama mtu nikifa basi, ili kesho kukicha nikimepata visamaki nitauza nipate unga. Kulikuwa na sehemu amelima mahindi hivi, ile njia ilikuwa inapita katikati, huku mahindi, huku mahindi, huku mahindi, huku mahindi. Kakuta kuna walinzi pale, wakaniambia unaenda wapi usiku huu? Wanalinda yale mahindi. Nikamwambia jamani, hapa nilipo naenda kwenye kokoro hapo nivute ili nipate chakula. Mbona wewe unanijua mimi ni mtoto wa fulani na wewe ni mtoto wa fulani? Ndugu mtangazaji, wakasema nyie ndio mnakuja kutuibia mahindi nyie. Ilipigwa yowe, nikakatwa panga hapa hivi. Kuna sehemu hapa maeneo haya nikapigwa na hapa rungu hapa hivi. Nikakatwa na panga tena lingine hapa hivi. Nikapigwa panga hizo, nikaanguka chini, nikalia Mungu nisaidie. Kila aliyekuwa anakuja ananipiga. Mpaka akaja mwenyekiti wa kitongoji wa ule mtaa, ndio akakinga hivi kwangu, akaniuliza wewe ni nani? Nikamwambia mimi naitwa Majogoro, Majogoro Munja. Niambia mbona wewe ni mtoto wa hapa na wao ni wa hapa, mmekuaje? Watu walivyosikia ile jina wakarudi nyuma, wakaanza kuniuliza, wengine tulikuwa tunasoma nao. Nikawaambia jamani, mimi sijaiba, ila naenda kujitafutia maisha. Wakasema wewe ndio umetoka kwenye ugonjwa sasa hivi tena wewe umeathirika, alafu tena unafanya mambo kama haya ya nini sasa? Ndio nikawaeleza, watu wakanisikiliza. Bado watu wengine wakawa wananirushia mawe, yule mwenyekiti akapiga simu polisi, polisi wakaja wakanichukua, kaenda kuniweka Central, wakamuita baba, baba akuja kunitoamu. Hata mchango wote ule kwangu baba hakuweza kutoa. Kumpigia mama simu, mama angesema mimi nilikuwa nadhani mimi wangeua tu, sasa ningefanyaje? Ndugu mtangazaji, tulivyo kesho yake kulivyokucha, wakaja kunisalimia dada zangu ambao ni watoto wa yule baba mkubwa, wakaja na mama yangu aliyekuwa ananisaidia, basi wakanisalimia, akaja na bibi wakanisalimia. Niko mle mle kituoni, sina mtu wa kunitoa hata huyu mmoja. Nimaliza siku mbili niko mle, damu zile hii ni matibabu, wakawa wamenipeleka hospitalini wale polisi, kapata matibabu vizuri, nikarudi tena mle. Cha ajabu, hela niliyokuwa nimetunza ndani mwangu 20,000 ambayo nilikuwa naenda kwenye kokoro nauza, Nilikuja kutoa mle ikanitoa. Nikatoka. Kesi ya mahindi nikawa ninadaiwa, ndio nikawa daiwa 60,000, nikalipa hiyo 20,000, nikabakia 40,000.
Yaani ukadaiwa kwamba umeiba mahindi.
Nikalipa 60,000, nikalipa 20,000, ikabakia shilingi 40,000. Nikamwambia mke wangu tuuze, uuze huo mpunga, uza miogo, mimi ngoja nipotee tu niende popote pale. Ndugu mtangazaji, ndio kuja huku Igombe, kukaa huku Igombe. Nilikuja huku sina mbele wala nyuma. Nikafika nikapokelewa na mama mmoja anaitwa Mama Yuni, yuko pale Igombe. Akanipokea, nikakaa kwake, nikaanza utegaji, nikatega mpaka nikapanga chumba. Baadaye nikamuita mke wangu akaja. Mke wangu alivyokuja, amekuja tukakaa, tukakaa, ndio akapata matatizo akaenda huko kwao Ngara huko 2005, 15. Basi nikakaa tu, nimekaa ndio matatizo ndio yanaendelea. Mara shangaa tu unamfuata mtu kwamba nidhamini hela nikurudishie, mwingine anakuja tufanye kazi na wewe. Zile kazi mkishaungana unaweza ukakoswa hata cha kusema kwamba mmetoamo hiki hamna. Ukikopa hela ya mtu kwamba nikurudishie, nashangaa unakuja kunyang'anywa vitu ndani. Yaani imekuwa mikosi tu hivi. Sasa sijui ni nini. Kwa Igombe sasa hivi kwa kweli nilikuwa najishughulisha na uvuvi, kwa sasa hivi sina chochote kile cha kujishughulisha nacho. Na mpaka imefikia hatua tunadaiana na huyo jamaa amechukua kila kitu ndani ninavyoongea hivi. Na imefikia hatua nikasaidiwa na huyo mama, na huyo mama naye ndio amesema tutoke kwake leo. Yaani nitafute pa kwenda. Sasa ndio nikawa nimemuomba, naomba nipe siku mbili tatu kwanza. Naona. Kwa hiyo sina jinsi yoyote ile. Alafu kingine cha mwisho nachosema ndugu mtangazaji, kuna kitu nilipewa. Sasa kile kitu labda ndicho kinaniletea balaa hizi. Nilipewaga na mganga, nikawa nimenyweshwa kwenye soda hivi kukimeza. Alafu kuna vitu kama hivi hapa, vingine nilivalishwa, vingine nilishangaa tu vikapotea vyenyewe. Sasa huwa nashangaa, ndio labda ndicho kinanifanya hivi. Naona kingine cha hapa kilishangaa tu kikapotea chenyewe. Alafu kuna muda naweza nikashangaa tu kawa kama nina majini tu yanapanda.
Okay, na sasa hapo Igombe ambapo umepanga unaishi na nani?
Hapo naishi na mke wangu, kwa bahati mbaya siweza kuja naye, amejifungua.
Okay, sasa pengine unatumia nafasi hii kuambia nini wasikilizaji wale ambao wanakusikiliza, pengine wafanye nini, waweze kusaidia katika jambo gani ili uweze kuendelea katika maisha yako?
Nachoomba, naomba wasikilizaji wanaonisikiliza, naomba waniombee na naomba wanisaidie kwa mambo niliyopitia ni mengi mno. Nimezunguka sana, yani kutafuta maisha, lakini sijafanikiwa. Msaada naomba nipewe, kama kuna mtu anaweza akanitafutia kazi ya kufanya, nafanya kazi ili ya kujikiri mahitaji. Kama kuna mtu anaweza akanisaidia kwamba labda anipeleka hata gereji tu nikafanye, yeye ananilipia, nipo tayari. Na pili, kama kuna msaada wowote ule zaidi wa kunionea kwamba nina kazi yangu hapa, aje anifanyiega kazi, anilipie chumba nikae pale, naweza nikakaa nikamfanyia kazi na yeye akawa ananiangalia kipato cha kunipa.
Kwa maana hiyo tunavyozungumza hivi kwa sasa, kurudi kule nyumbani kwamba hauhitajiki kukaa pale, na pale ambapo unaenda ulikuwa unaishije? Ulikuwa unalipia hela ama ilikuwaje ambapo unakaa hapo?
Hapo nilipokuwa nakaa, mara ya kwanza nilikuwa nalipia hela. Sasa walipochukua kila kitu, mwenye nyumba akaniambia toka hapa, chumba changu nipangishe, na maana mkataba wangu ulikuwa unaisha tarehe 1 mwezi wa 10. Sasa nikabidi nije nimuombe huyu mama kukaa pale ili nikiwa najipanga nipate hela ya kulipia chumba, afu nitafute hela ya kulipia vyombo, kwa sababu ninunue vyombo kidogo kidogo. Kwa hiyo pale ninakaa bure. Sasa yule mama nakaa bure, lakini nilikuwa natoa hela kama ya chakula, sababu nina mzazi pale. Lakini kilichosababisha nilipokuwa nimeugua mguu sikuweza kupata chochote kile cha kuweza kwamba napata kazi nifanye kibarua, labda niingize hela pale ninunue chakula. Nilikuwa na kashilingi 20,000 ndiko nilitumia siku hiyo alivyozaa, nikapata tena 5,000 nikaemea maemezi mengine, kawa imeisha sasa. Sababu nimeshatoa kilio hadi paka kwenye msikiti nishaingia nikaomba msaada na nikabatizwa, akaniambia ipo siku Ya Ijumaa tunasali wote, tutakuchangia na utakaa, lakini sikuona chochote kile. Na nikajaribu kuendelea kusali nikisema labda watu wanasani mimi nimekuja labda kujaribu tu. Baadaye mwanamke akaniambia unaweza ukahangaika kwa kukimbilia kanisa kwamba likusaidie, lakini bado hujapata. Sasa siku moja ndio nilisikia tangazo hili, nikasema labda nikimbie huku. Mwanamke napo alikuwa ameshakataa, akasema kaa tu jiombega, soma Biblia, ipo siku Mungu atakusaidia. Nikamwambia hamna, si wote wanaomuita Bwana Bwana, lakini yupo anayemuita Bwana kwa kumwamini na kwa kunisaidia. Ngoja niende mimi kwa roho moja tu, na nimekuja mnipokee mikono miwili.